Usijaribu hata siku moja kwenye maisha yako kuzipuuzia hisia zako. Don't suppress feelings, emotions. Watu wengi wanapata changamoto kubwa sana kwenye maisha yao vile ambavyo wanajaribu kuzizimazima hisia zao. Ikitokea kuna mtu amekuuzi sana, amekuchukiza kwenye maisha yako, jitahidi sana kadri utakavyoweza kuzielezea hizo hisia. Ikiwezekana mueleze mwenyewe moja kwa moja kwamba umeniuzi sana sana sana, kwa sababu ukikaa kimya na hisia zako hizo za kuumizwa, utajikuta baadaye roho ya kisasi inatokea ndani yako na unaweza ukafanya tukio baya bila watu kulitarajia. Kwa hiyo eleza hisia zako, kwa sababu hisia ni miemko mikali inayotokea ndani na matibabu yake ni catharsis, yani ni psychological ventilation, zinahitaji kutoka nje. Au kwa mfano ikitokea kuna mtu unampenda sana lakini unashindwa kumueleza hisia zako juu ya mapenzi, juu ya kumpenda, ukajaribu kuzificha ficha, ya unakaa kimya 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 kimya, baadaye zita backfire, zitakuja zikuumize maishani. Kwa hiyo cha kufanya ni kujitahidi kuhakikisha hisia zinazotokea ndani, kama ni hasira kali, namna ya kumchukia mtu au kumpenda mtu sana, jaribu kuzitoa nje. Na wengine nimeona kwa mfano wanapata ile changamoto ya erotomania, yani anakaa tu anatengeneza hisia kwamba mi yule atakuwa ananipenda sana yule. Kwani usijaribu kuongea uone kama anakupenda kweli? Maana usipofanya hivyo utaugua magonjwa ya kichaa, utajikuta unakaa na matarajio ambayo baadaye ukija kuambiwa si kweli, umechelewa, umekaa miaka 15 ukiamini ya kwamba someone is in love, yuko kwenye mapenzi na wewe, kumbe hayupo. Au mwingine utajikuta kaumizwa, anakaa tu, unamkuta amekaa hivi, wewe una shida gani? Amekaa tu, machozi yanatoka. Unamwambia mbona unalia? Sili. Kuna kitu kimeniingia tu jichoni kinaniuma, kinauma. Kumbe kuna hisia kali ndani yake za kuumizwa, za kujeruhiwa, lakini anakataa kuzitoa. Jaribu kutafuta, fungua madirisha ya moyo wako, alafu hisia kali iliyo ndani yako jaribu kuzitoa ili zisiweze kubackfire, na hapo ndio utakuwa salama. Na wengine wanajiona mimi nitakuwa mnyonge bwana, kujieleza mimi nitaonekana mtu duni. Eleza hisia zako. Hata yule unayemweleza akipokea vibaya usijali sana. Kwa mfano akisema mimi sikupendi, mbona wewe unanipenda, mimi sikupendi, utakuwa tayari umeanza kujitibia kwa sababu umesema, naye amepokea, amesema sikupendi, lakini tayari wewe umeshafanikiwa kusema. Au umemwambia kwamba mimi nakuchukia, nimekasirika sana, akisema tu utajijua mwenyewe lakini wewe utakuwa umeshasema, utajiponya. Watu wengi wanajiua kwa sababu hisia zao hazitoki. Mpaka wakati mwingine rafiki yako wa karibu umefungua kesi.